Ya matokeo ambayo tuliyahitaji sana sisi kama Simba, ni aina ya matokeo ambayo sisi kama Simba tumeyapigania kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunayapata. Ilikuwa ni lazima kushinda hii leo kwa ajili ya kurejesha morali na confidence kwa mashabiki wetu, lakini vile vile kwa ajili ya kutengeneza winning mentality kwa wachezaji wetu. Tunamshukuru Mungu, tulihitaji kupata ushindi, tena ushindi mnono, na tumeupata.
Nguvu gani ya kisaikolojia ambayo mliwajenga wachezaji wenu ili kuweza kuingia katika mchezo huu wa leo?
Tuliwaambia wachezaji wetu, sikilizeni wanachosema mashabiki. Angalieni wanachosema mashabiki, sikilizeni kilio, mayowe, malalamiko na shutuma za mashabiki, alafu chukueni zote hizo zipelekeni uwanjani in a positive way kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Wanataka kitu kimoja, tunataka furaha. Kwa hiyo kama hawaipati watazungumza maneno yote ya dunia nzima. Kwa hiyo ili kuwafanya wasizungumze, na wana haki kuzungumza kwa sababu wanalipa viingilio vyao, wananunua jezi zao, wanaacha shughuli zao. Kama leo siku ya kazi, wamekuja kuiangalia Simba yao. Ukiwa disappoint watazungumza kila kitu. Kwa hiyo tukawaambia wachezaji ya kwamba fanyieni kazi malalamiko ya mashabiki, muwafanye wawe watu wa amani, na kweli hii leo wamefanya kazi nzuri.
Tumemwona Mzungu na Mzungu tumemwona dakika za mwisho mwisho wa kwanza mwanzoni. Pengine kwa upande wako ulimsifia sana, atafunga sana. Hebu tuambie sasa, mara baada ya kucheza mchezo kwenye ligi ya mchezo wa kwanza vipi?
Atafunga sana Mzungu. Bado nasimamia hapo hapo. Kuna mechi 29 mbele. Kuna mechi 29 mbele. Leo amecheza mechi yake ya kwanza, hajapata bao, lakini tunaamini kabisa kwamba kwa uwezo aliokuwa nao na kadri ambavyo timu inaendelea kucheza, maana yake ni kwamba wanazidi kuzoeana, wanajua kujua niweke wapi, nimpeleke nani. Kwa hiyo sisi kama Simba na mimi binafsi ambaye nilimpamba ndugu Mzungu, nina uhakika kwamba atatufanyia kazi ambayo tumemwajiria.
Kimekuwa kama kibwagizo mtandaoni, na pengine kibwagizo hicho kwako kimekujenga vipi au kimekubomoa kwa kiasi gani?
Hajanibomoa. Kwanza mpaka wapinzani wetu wanaimba wimbo wetu mlete Mzungu. Maana yake ni kwamba dawa imeingia. Maana yake ni kwamba tamasha letu wamelifuatilia. Maana yake ni kwamba wanafuatilia mitandao yetu ya kijamii ya simu. Yaani wapinzani wenyewe wamesalenda, wanaimba wimbo wetu. Ni ishara kwamba sisi kama Simba tumefanikiwa, na tunaamini ya kwamba tutaendelea kutengeneza ajenda za kinchi ambazo zitamfanya kila mtu azungumzie jambo letu. Wao wamefanya majambo yao, wametambulisha wachezaji wao, lakini nani anajali? Nani anakumbuka? Imepita chia kama msiba, lakini Simba Sports leo kila mtu
Semaji la CAF.
Naam.
Yule Augustine Okrah vipi?
Augustine Okrah ameanza kazi. First touch yake ya kwanza anapata bao. Kwanza inajenga confidence. Mechi ya kwanza mchezaji anacheza kwenye ligi na anapata bao. Kwa sisi kama Simba tumefarijika pakubwa, lakini yule mtu ni hatari sana na ana spidi nadhani hata zile pikipiki za Boss Mo, ile Mo Boxer unaweza ukaita Mo Okwa, ana hatari. Ana hatari, anakimbia. Rafiki yangu Yaya Mbegu ameteseka hii leo kwa sababu alikuwa anaichukua, anajipasia mbele, ana hatari, alafu kapiga bonge moja la free kick.
Sawa, semaji. Pointi 3 mnaongoza sasa hivi kwenye kilele kwa mara ya kwanza ligi ya NBC, Simba Sports Club anaongoza msimu huu. Niambie faraja kiasi gani? Smile inaongezeka hapa.
Una uhakika tunaongoza? Kwa hiyo Walocheza wote wale wamecheza cheza tu.
Magoli matatu.
Na huu ndio mpango wetu wana Simba kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwanzo mzuri. Msimu uliopita tukiri kwamba hatukuwa na mwanzo mzuri, baadaye kaja ikatusumbua kwenye kufukia mashimo. Safari hii tumesema tuanze na mwanzo mzuri. Hatucheki na kima, hatucheki na yoyote. Kwa hiyo tumeanza na ushindi wa magoli 3, na insha Allah huu ndio utakuwa mwenendo wetu wa maisha. Kila ambaye atakuja mbele labda awe mgumu ajipapatue, lakini tutamfunga tu. Na Geita na ubora wake wote hii leo tumeenda kumuonesha test ya michuano ya kimataifa, kwa sababu Geita anakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumemuonesha michuano ya kimataifa huwa inakuwaje. Na hii ni Simba Sports Club, na ndio kwanza tumeanza, hatujamaliza.
Ukizungumza kuhusu takwimu za leo, Clatous Chota Chama ana assist 1 na ana goli 1. Amezaliwa upya huyu bwana.
Chama ana balaa.
Chama ana hatari, Chama anajua boli, Chama atafunga sana, Chama atatoa sana assist. Huu ndio Chama. Chama ndio Chama wetu ambaye tunamjua na kumpenda, ndio Chama wetu ambaye ametupa ubingwa mara 4 mtawalia, ndio Chama wetu ambaye safari hii anakwenda kutupa tena furaha. Amekamata dimba lake, amekamata kieneo chake, anafanya balaa, anamtuma Okra, anamtuma Sako, anamtuma Banda, ana balaa. Chama niseme tu kwamba tunakwenda kuenjoy sasa yale matunda ya kumrejesha Chama kutoka RS Berkane. Na mimi niseme tu kwamba ndio kwanza kazi imeanza. Chama ana balaa kubwa na kwenda kulifanya msimu huu, na watu watateseka vibaya mno viwanjani. Chenga zake za kukupisha zile, unapita afuna garagara, anachukua anaondoka, atafanya sana.
Kituo kinachofuata Kagera Sugar.
Tutamnyoa.
Kumbukumbu nzuri ama kumbukumbu mbaya kwa wanasimba kule Kaitaba waliofunga goli moja la Misikiza Diego. Sitaki kukumbusha hili lakini inanipasa nikukumbushe kwa sababu mnakutana nao Jumamosi.
Jumamosi tutaonyeshana kazi hapa na Kagera. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Wamefanya usajili mzuri Kagera, bado kocha wao ni mzuri Francis Baraza. Unajua kocha akimaliza na timu akabaki pale pale, kuna vitu vingi anakuwa ameongeza. Ni mechi ngumu sana na kwenda kucheza siku ya Jumamosi kama ambavyo tumecheza hii leo. Hii leo Geita walikuwa bora sana, lakini kosa lao ni kwamba wamekutana na waliokuwa bora zaidi. Kagera tunafahamu itakuwa ni mechi ngumu. Wana watu fulani hivi wanajua sana boli, lakini hakuna namna. Huu ni Benjamin Mkapa, eneo ambalo watu wengi maarufu na mashuhuri Afrika wamekufa. Kagera anakuja nyumbani kwetu, hatuna namna. Hii leo tumewafurahisha mashabiki wetu, hatuwezi kumfurahisha leo tukamkera kesho, haiwezekani. Mfululizo wa furaha kwa mashabiki wa Simba lazima uendelee, na Jumamosi inshallah tunaendelea pale pale. Inaweza ikawa tatu au kuendelea mbele zaidi, kwa sababu hatujamaliza.
Wana Simba! Wana Simba!
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.